Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo ni Alhamisi nyingine, tumepata kibali kingine kujifunza neno la Mungu, Roho isiyo na makazi. Leo tunaingia sehemu ya pili. Kipindi hichi kilifundishwa na mtumishi wa Mungu, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, Pastor Absalom Nasuwa, na leo ataendelea na part 2 ya kipindi hichi. Basi bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mtumishi Gladness Msemo kutokea pale Mwanga, Tanzania, aweze kufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu mtumishi.
Mtakatifu, Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na kushukuru kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya majira yaliyofika hata sisi watoto wako kuwa katika kipindi hiki cha Bible Study. Roho Mtakatifu, ninamweka mikononi mwako mtumishi wako, mjoli wako, mchungaji wako Absalom anayekwenda kutufundisha roho isiyokuwa na makazi. Ni kweli ziko roho nyingi tumeziona hazina makazi. Roho Mtakatifu, kwa kupitia mtumishi wako huyu, mchungaji huyu, ukampe uweza, ukampe nguvu, ukamuongezee maarifa, ujuzi, ili aweze kutupa chakula ambacho kinatoka katika kinywa chake kwa kupitia wewe Roho Mtakatifu. Maana bila wewe Mungu, yeye hawezi kuyasema haya. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu unatupenda zaidi mpaka kutupa kipindi hiki. Asante kwa kila mmoja aliyeingia. Asante kwa kila mmoja ambaye atasikiliza na hatapitiwa na usingizi na atakuwa na maana ya kusikiliza na kulielewa neno siku hii ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya waongoza vipindi, maana Mungu uliwaweka kwa kusudi ili Mungu tuweze kujua ni yapi mabaya na mazuri. Baba, katika jina la Yesu, neema yako ni kubwa, utukufu wako ni mkubwa, heshima yako ni kubwa. Hivyo Roho Mtakatifu, tunapoanza kipindi hiki, Baba, ukaanze nasi na kumaliza nasi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, dada Gladness Msemo akitufungulia maombi yetu ya siku ya leo kutokea pale Mwanga, Tanzania. Na actually anasema mvua inanyesha sana. Hii yote ni baraka ya siku ya leo. Basi na bila kupoteza muda, kwa niaba ya dawati zima la Bible Study napenda kuwakaribisheni katika kipindi cha leo, na naomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia na kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen. Asante sana dada Priska, na nimshukuru vile vile mtumishi wa Mungu dada Gladys Msemo kwa kutufungulia kipindi chetu kwa sala jioni. Karibuni wote katika Bible Study ya siku ya leo. Sheria zetu ni kama zile zile za kawaida. Kwa hivi sasa laini zetu zote zipo katika mute. Utapata nafasi ya kuingia baadaye dakika 40 zijazo kuuliza swali ama kuchangia kwa utaratibu ambao tumejiwekea. Na vile vile nafasi yako ya mwisho kabla kipindi hiki hakija take off kuwa shemasi, tafadhali forward ile flyer ambayo unayo kwa watu wengine watatu popote pale ulipo duniani, ukiwa taarifu kwamba kipindi cha Bible Study sehemu ya pili ya Roho Isiyo na Makazi kimeanza. Wiki jana basi tulikuwa tumeanza somo hilo la Roho Isiyo na Makazi, Spiritually Homeless. Mchungaji Absalom Nasuwa, mchungaji kiongozi wa kanisa Umoja, alifundisha, na kwa wale ambao mlikuwepo basi unakumbuka kwamba alianza kupigia nondo zake katika Yohana 10:11 mpaka 13, Yohana 10:11 mpaka 13. Kwa mistari mingi tu ambayo ilizungumzwa pale, lakini kikubwa zaidi tuliweza kujifunza kwamba madhara ambayo yanaweza kutokana na kutokuwa na makazi ni pamoja na mtu kutokuwa na mchungaji, ni pamoja na ishara ya kutokuwa na mwelekeo, ni pamoja na kuondokewa uhuru wa kukufanya wewe kuwa mtumwa.
Leo hii ataingia katika sehemu ya pili, ataanzia kidogo tu pale ambapo alikuwa ameishia, kwa wale ambao kupata nafasi kusikia recording, ataanzia pale and then ataingia moja kwa moja katika sehemu ya pili. Kumbuka basi kuwa na Biblia yako, kalamu na karatasi, ili tuweze kuwa pamoja kipindi ambacho anakuwa anazungumza mistari yanayofundisha uweze kuinukuu, utakapofika muda maswali na majibu tuweze kuwa pamoja. Kama mchungaji nakuona upo hewani, basi naomba nichukue nafasi hii bila kupoteza muda nimkaribishe moja kwa moja katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Roho Isiyo na Makazi. Karibu.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry, lakini pia nimshukuru mtumishi wa Mungu Dada Priska na dawati zima la Bible Study kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkifanya ya kutuandalia walimu mbalimbali ili waweze kutusaidia kutembea katika kweli ya Mungu. Sasa nitakwenda kwa spidi kidogo, lakini nitapenda sana niwe na muda mrefu kabisa pale mwishoni, ambao zaidi ya dakika 15 probably itakuwa, ili tuweze kufikia labda maswali, labda experience ambazo pengine yamkini kuna mtu alipita katika mazingira na namna hiyo na experience alionayo, labda tutakuwa na nafasi ya Roho Mtakatifu akitupa. Lakini lengo la somo hili ambalo tunafundisha ni kukusaidia wewe kujua madhara ya kutokuwa na makao ya kiroho au makazi ya kiroho, yaani kujua yale madhara. Na hii ni kama ni branch moja tu ya kukusaidia kuishi maisha ya ushindi, kufahamu tu unapokuwa huna makazi madhara yake ni nini. Na tulitaja baadhi ya vipengele, mtumishi wa Mungu Brother Jerry amegusia hapo kidogo, lakini labda kwa kutaja kwa haraka haraka, unapokuwa huna makazi ni ishara ya kutokuwa na mchungaji. Unapokuwa huna makazi, labda asubuhi Jumapili au kama unaenda kanisani Jumamosi, ile siku ambayo ni ya ibada kwako, lakini wewe unaamka unaanza kugugu, unaenda kanisa lolote tu kwamba bana, mimi niko free kama molecule, nakwenda popote tu asubuhi naangalia kanisa la kwenda nachomokea huko. Una sound kama mtu wa kiroho, lakini mtu akikusikiliza anakuona wewe hauna makazi. Na kama una familia ukawa unakimbiza katika staili ya namna hiyo, basi ujue unafanya kitu ambacho ni kibaya sana. Na tulizungumza hapo juu ya mchungaji kwenye Yohana 10, 11 na 13, Yesu anavyosema yeye ni mchungaji mwema. Lakini jambo la pili, usipokuwa na makazi ya kiroho, kutokuwa na makazi ni ishara ya kutokuwa na mwelekeo. Unapokuwa huna makazi ambayo unawajibika, makazi yako ya kiroho, kanisa, unakuwa huna mwelekeo. Na utagundua kuna wakati Yesu aliona kondoo ametawanyika, aliona watu wametawanyika kama kondoo asio na mchungaji, aliona hiyo, akawahurumia sana. Huna makazi, unakuwa huna mwelekeo. Hilo ni jambo ambalo ni baya. Lakini jambo la tatu ambalo tuligusia, kutokuwa na makazi kuna kuondolea uhuru na kukufanya mtumwa. Unapokuwa huna makazi, popote unapokwenda unaweza ukarushwa kwa namna yoyote ile. Na ukiangalia kwa tafiti ambazo zinafanyika mara nyingi sana sana, watu ambao wanaleta shida kwenye mwili wa Kristo, kwenye kanisa, ni hao watu ambao wasio na makazi. Utakuta kwanza ndio wana shida, utakuta pia ndio wanaleta mizigo kwenye kanisa. Mara nyingi mimi nakuwa na watu katika kazi yangu ya uchungaji, unakuta mtu ulimwona kanisani miaka 3 iliyopita, hujamwona hapa katikati kabisa, lakini amekutana na situation inamhitaji mchungaji. Unamwona anakuja amechoka kabisa, ana kwanza tu ile kukuingia ile tayari unamwona huyu tayari amesha struggle sana, kwa sababu hujamwona miaka 3. Unaona hiyo Na sasa amefika mahali anahitajika aidha kuwe kuna kitu ambacho kinamhitaji mchungaji. Mara nyingi nimekutana na watu ambao wanapewa labda wanaambiwa wakafanye community service, na wanaambiwa wakafanya hata kanisani kwako ili uweze kuondolewa tiketi labda mahakamani au nini. Huyu mtu sana anakuja, hujamuona miaka 6 kanisani, lakini sasa unakuta anaambiwa vinginevyo utalipa dola 1500 2000. Lakini kama una kanisa unalokwenda, nenda kafanye kazi hapo. Kama unajitolea hapo, basi mwambie mchungaji andike barua kwamba unajitolea hapo masaa mangapi, kama unabeba watu na magari kuwaleta kanisani, whatever something. Lakini sasa unaona huyu mtu kwa vile alikuwa hana mchungaji, hana mahali ambako anaweza akaenda akapata hiyo barua. Kwa hiyo utaona ana struggle, anakuja kama vile mtu ambaye amekutwa anafanya kitu kibaya, anakuja akiwa amekata tamaa kabisa. Anaanza kukuingia hapo na kuanza kuzungumza, unamwangalia tu, unajua huyu jamaa ndio kondoo asio na mchungaji. Unamwona tu unamhurumia, kama Yesu alivyosema akawaona akawahurumia. Basi unaamua kumsaidia hapo na ukishamsaidia mara nyingine hata akumbuke hii kama ni lesson kwake. Unaweza ukamwona Jumapili inayofuata kanisani, baada ya kuhumuni tena utakuja kusikia tena akiwa amepata shida. Kwa hiyo kutokuwa na makazi ni kitu ambacho ni kibaya, kuna kuondolea uhuru, kuna kufanya kuwa mtumwa. Sasa tutakwenda kwenye pointi namba 4. Tutakwenda kwenye pointi namba 4. Kutokuwa na makazi kuna kuondolea haki ya kuwa na mtetezi. Kuna kuondolea haki ya kuwa na mtetezi, na hili tutaliangalia kimaandiko pia, Biblia inasemaje. Ukisoma Efeso 4:11 na 12, Efeso 4 mstari wa 11 na 12, Biblia inasema naye alitoa wengine kwa mitume na wengine kwa manabii na wengine kwa wainjilisti na wengine kwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke na hata mwili wa Kristo ujengwe. Sasa ili mwili wa Kristo ujengwe, kuna hizi huduma, na kila huduma ina majukumu yake. Yesu ndiye kichwa cha kanisa, ametoa wajibu kwa kila huduma. Mitume wana kazi yao, manabii wana kazi yao, walimu wana kazi yao, wainjilisti wana kazi yao. Mungu amegawanya hiyo gawanyo, lakini hawa wote wanatakiwa wawe chini ya mchungaji. Mchungaji ndio amepewa kazi ya kutunza hizi huduma ndani ya kanisa. Kwa hiyo uchungaji sio kitu tu cha kusema nimesomea chuo cha uchungaji. Uchungaji ni wito ambao unakuwa ndani, na huu wito unakusaidia kutunza hizi huduma zingine ndani ya kanisa. Mchungaji anaweza kaona huyu mtume huyu kuna kitu hajakaa vizuri hapa, atamwita, atamwambia bwana, hapa fundisho lako hebu liangalie. Atakwenda kufanya huduma ya kufungua kanisa mahali, hana wito wa kutunza. Anaweza akafungua kanisa mahali, ataenda huko atapiga injili, lakini napokuja kwenye swala la kutunza linahitajika mchungaji. Mtume anaenda sehemu nyingine na mambo kama haya. Sasa usipokuwa na mchungaji, wewe ukawa unakwenda tu kila mahali, unasema wewe uko everywhere, then unakosa mtu wa kukulea kwanza, kukuombea, kukukava. Ndio unaona waimbaji wengi huwa wanaishaga kuwa watu ambao ni watenda dhambi sana, kwa sababu waimbaji anakwenda huko anaimba, anaimba, hana mchungaji, hana nini. Ukiangalia kwa waimbaji 10 utakuta waimbaji labda 7 au 8 maisha ya kifamilia sio mazuri, hayako vizuri, pengine hata ndoa zimeshavunjika mara mbili mara tatu. Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa hawana mchungaji, wanakwenda wanaona wako huru. Una mchungaji wa kukulinda, una mchungaji wa kukuangalia. Na mara nyingine watu wanakuwa na mistari ya kusema unajua unaweza ukaenda tu saa yote we mwenyewe mbele za Mungu kuomba. Ni kweli unaweza mbele za Mungu kuomba, Lakini kuna maeneo unahitaji kuwa na mchungaji. Ndio maana Yesu akasema yeye ni mchungaji mwema. Sasa huwezi ukawa ni Mkristo huna makazi, na kama huna makazi huna mchungaji, na kama huna mchungaji basi unakwenda na inakuwa rahisi sana kushambuliwa na mbwa mwitu wakali. Mbwa mwitu anakushambulia mara moja kwa sababu anakuona uko ueleweki. Nilisema kwamba ukienda ukiangalia picha za wanyama wanavyowinda, always mnyama yeyote ambaye ni mwindaji, cha kwanza anachofanya anakutoa kwenye kundi, unakuwa kama uko na kauhuru fulani, alafu akishakutoa wanachana na lile kundi kubwa, kama ni punda mlia, kama ni swala, kama ni nini, wanachana nalo lile, watapambana na wewe mpaka wakumalize. Cha kwanza wanakutoa. Sasa shetani anaweza akakutoa kwenye kundi, wewe usijue kama shetani amekutoa, wewe ukaona kwamba bana, you know what, mimi nakwenda kila mahali tu bwana, najiweka kiroho, lakini kumbe umejiexpose kwenye mazingira ambayo mbwa mwitu anaweza akakutandika. Ukisoma Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 34 na wa 36, 33 mpaka 36 tuseme. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 33 mpaka 36, maandiko yanatuambia kwamba Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu jana wake. Sasa sikiliza Daudi anavyosema. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga. Kumbuka, unapokuwa mchungaji, unapoona inatamkwa mchungaji, asili yake ni uchungaji wa wanyama. Mchungaji wa wanyama, sasa kibinadamu unakuwa ni mchungaji wa watu. Anasema alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wa hao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Sasa unaona, sasa ni mchungaji. Kazi ya mchungaji anakulinda, anakuprotect. Wewe unafanya makazi labda 16, huna hata muda wa kuomba mara nyingine, au ukiomba unaomba juu juu, lakini mchungaji ataomba kwa ajili ya kanisa, ataomba kwa ajili ya kundi, ataomba kwa ajili ya familia, ataomba kwa ajili ya kila kitu. Na always mchungaji akiomba, ili ukae ukijua kabisa, akiwa anaombea washarika, anaanza kuwaombea wale anaowafahamu, washarika walio hai, washarika waliokuja kanisani. Anaweza asitaje majina makanisa makubwa, lakini anakwenda hivyo. Kama haujaingia kwenye hiyo line, kwenye hiyo column, hayo maombi yake hayana faida, yaani yatawalenga wale ambao wako kwenye kundi. Ndio maana katika Mithali wanasema mchungaji, jifunze kuangalia hali ya kundi. Mchungaji unaangalia hali ya kundi na wale ambao unao, wale ambao wanasikia sauti yako, kwa sababu Biblia inasema mchungaji, kondoo husikia sauti ya mchungaji. Wale ambao wanasikia sauti yako, wanasikia maelekezo yako, wanasikia direction yako, basi hao ukiomba, basi hao ni kondoo wako, hata kama hujawaona hapo siku moja mbili, kwa sababu kondoo husikia sauti ya mchungaji. Na mchungaji unaposimama kuomba kwa ajili ya kondoo, kunakuwa na connection nzuri kwa Mungu, kwa sababu anajua wewe umepewa hilo jukumu la kuangalia kondoo. Sasa Ezekieli 34, Ezekieli 34, kumbuka niko kwenye kipengele kinachosema kutokuwa na makao kuna kuondolea haki ya kuwa na mtetezi. Maana yake unakuwa huna mchungaji, huna mchungaji anayeweza kukuombea, kulia mbele za Mungu kwa ajili yako. Na tutaona hii vizuri tunapokwenda kwenye mistari tunayoisoma. Ezekieli 34 mstari wa 22 na 24 inasema, basi mimi nitaondoa, nitaliokoa kundi langu, wala hawatakuwa mateka tena, nami nitakuwa kati ya nami nitahukumu kati ya mnyama na mnyama, nami nitaweka mchungaji mmoja juu yao, nao atawalisha, naam mtumishi wangu Daudi, yeye atawalisha, naye atakuwa mchungaji wao. Na mimi Bwana nitakuwa Mungu wao, na mtumishi wangu Daudi atakuwa mkuu kati yao. Mimi Bwana nimesema hayo. Unaona sasa hapa Mungu anasema nitaliokoa kundi langu, wala hawatakuwa mateka tena, nami nitahukumu kati ya mnyama na mnyama, nami nitaweka mchungaji mmoja. Nitamweka mchungaji mmoja. Sasa huyu mchungaji kazi yake itakuwa ni nini? Kazi yake itakuwa ni naye atawalisha, na mtumishi wangu Daudi yeye atawalisha, naye atakuwa mchungaji wao. Naona sasa hapa Mungu anazungumza Daudi kama mchungaji. Kazi yake atawalisha, kazi yake atawatunza, kazi yake atawaprotect. Kazi ya mchungaji. Sasa usipokuwa na makazi, basi unakosa ile protection ya kichungaji, na ukikosa protection ya kichungaji, mbwa mwitu anakukamata kirahisi sana, anakurarua. Ndio maana utaona kwenye Injili Yesu anasema, Yerusalemu, Yerusalemu, mara ngapi nimetaka kuwakusanya kama vile kuku anavyokusanya vifaranga kwenye mbawa zake, lakini hamtaki kusikia. Sasa kuku anapokusanya vifaranga kwenye mbawa zake anawaprotect, kwa sababu Yesu ni mchungaji mwema, anawaprotect ili mwewe akipita au kicheche asiweze kumchukua mtoto, anamprotect. Mahali pengine Yesu anasema, tazama Petro, shetani anataka kuwapepeta ninyi kama mtu anavyopepeta ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka uwasaidie ndugu zako. Unaona, hata amekuombea wewe. Mchungaji mwema anakuombea, anakuprotect kwa maombi. Hata nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Je, isipotindika utafanyaje? Utawasaidia ndugu zako. Sasa ukiwa hauna mchungaji, hauna makazi, basi unaona ile protection ya kitumishi inakuwa kwako haipo. Unakwenda mwenyewe unasema unajiamini, unakwenda huko unashangaa, unapigwa mweleko vibaya sana. Tuangalie Hesabu 27. Hesabu 27, tuangalie Hesabu 27 mstari wa 15 mpaka wa 18. Kumbuka tuko kwenye kipengele kinachosema kutokuwa na makao kuna kuondolea haki ya kuwa na mtetezi. Haki ya kuwa na mtetezi. Hesabu 27 15 mpaka 18 inasema hivi: Musa akanena na Bwana akasema, Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote, na aweke mtu juu ya mkutano atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakayewaongoza watokapo na kuwaleta ndani, ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mikono. Unaona sasa hapa ilikuwa ni pale Mungu anamwambia Musa kwamba atamtwaa, na sasa Musa anaanza kumweleza Mungu, sasa kama utanitwaa mimi, hawa watu lazima wawe na kiongozi, lazima wawe na mtu ambaye atawaongoza, ambaye atatoka mbele yao wakati wa vita, wakati wa shida, atawaongoza, atakayetoka mbele yao. Kisoma mstari ule wa 17, atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakayewaongoza watokapo na kuwaweka na kuwaleta ndani, ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Kwa unaona sasa lazima kuwa na mchungaji ambaye sasa nimesema kwenye kile kipengele ambacho nashuka nacho, kutokuwa na makazi kuna kuondolea haki ya kuwa na mtetezi. Sasa unaona hawa watu kama wasingekuwa wamekaa pamoja, wametawanyika huko na huko, hawana mtu, wasingekuwa na mtu ambaye atatoka mbele yao. Sasa tunaona Musa anaambiwa sasa amweke Yoshua ambaye atatoka mbele yao. Lakini ukisoma Kutoka 32, Kutoka 32 mstari wa 9 mpaka 12, Na hii nazungumzia jinsi ambavyo unakuwa na mtetezi. Unapokuwa una makazi, unapokuwa na mchungaji, unakuwa na mtetezi. Na nitasoma sasa mahali pengine ili unielewe zaidi kama bado hapo hujanielewa. Mstari wa 9 kutoka 32. Mstari wa 9 anasema hivi. Okay. Samahani kidogo. Mstari wa 9 anasema ya kwamba, okay, just one minute. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimeona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ile hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu, ili apate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke nje ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Sasa unaona hapa sasa Mungu anaongea na Musa. Mungu anamwambia Musa, hawa watu wana shingo ngumu, nitawaondoa kabisa kwa sababu wamekataa kunisikia. Na wakati Mungu anazungumza hapa, unakumbuka ukisoma katika ile Hesabu 14 pia Mungu alisema maneno kama haya, kwa sababu hawa wana wa Israeli kuna wakati walileta shida mpaka kwa Musa. Sasa Mungu anamwambia, nataka niwaue hao watu, alafu nitakufanya wewe Musa kuwa taifa kubwa, taifa lenye nguvu. Sasa Musa anamwambia, geuka hiyo hasira yako Mungu. Kwani Musa, geuka hiyo hasira yako Mungu kali, kwa nini wafanyie watu hivi? Anawaombea hawa watu, Mungu asiwaangamize, Mungu asiwatoweshe. Anaambia ukiwaua hao watu, kuna mahali Musa anasema kama utawaua hao watu niue na mimi. Sasa pointi gani nataka nikufundishe hapo? Pointi nataka kufundisha hapo, unaona Musa anavyowatetea. Musa ni mchungaji, anawatetea wana wa Israeli. Mungu anataka kuwaua, lakini sasa Musa analia, Mungu geuka, kwani unakuwa na hasira namna hii? Musa amekuwa mkali kabisa kwa Mungu. Huyu ni mchungaji, kondoo ni mali yake. Musa analia, geuza, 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 hasira yako ni mbaya sana Mungu, geuza. Sasa Mungu anageuza hasira yake, lakini kwa nini? Kwa sababu ya huyu mchungaji ambaye anaitwa Musa. Sasa usipokuwa na mtu ambaye anaweza kukusemea mbele za Mungu, kama na mchungaji ambaye anaweza akasimama, kwa sababu mchungaji sio kwamba ni position ya mtu kujitafutia. Kuna ambao wanajitafutia huko mitaani, lakini mchungaji kama wito, unapoitwa na Mungu ukawekwa pale, Mungu amekupa dhamana kubwa na anakusikiliza. Ukisema sitaki kuzika mwaka huu mtu katika kanisa langu, na utazika, Mungu anakusikiliza. Ukitaka kusema sitaki magonjwa yawepo ndani ya kanisa langu mwaka huu, Mungu anakusikiliza. Kwa nini? Kwa sababu amekuweka wewe pale, anakusikiliza wewe. Ndio maana utaona wakati Musa anapigana na Waamaleki, Musa akawa Waamaleki akishusha mikono, Waamaleki wanashindwa. Mnajua hiyo habari. Akinyanyua mikono, Waamaleki wanapigwa. Alafu baadaye Haruni na Uri wakaitengeneza mikono ya Musa ili mikono ya Musa ikae juu. Sasa ingekuwa rahisi kusema you know what, basi mimi Musa nimechoka, basi Haruni na wewe nyanyua mikono kidogo, tupokezane namna hii. Lakini kumbuka, signal ya Mungu haimtambui Haruni, haimtambui Uri. Signal ya Mungu inamtambua kiongozi, mchungaji Musa. Kwa Musa akinyanyua mikono ina connect na signal ya Mungu, alafu Mungu anaacha kuipiga kuwapiga Waisraeli. Kwa nini? Kwa sababu mikono ambayo iko connected na satellite ya Mungu ni mikono ya Musa mchungaji, sio ya Haruni, sio ya Huri. Na ndio maana Mungu akawaambia wana wa Israeli, akawaambia Miriam na Haruni na wenzake, akamwambia nyie wawili naweza akazungumza na nyie kwenye ndoto, nyie naweza akazungumza na kwenye ndoto, lakini kwa Musa mtumishi wangu siongee naye kama mnavyoongea na nyie. Musa anaongea naye ana kwa ana. Sasa inakuwaje nyie mmemsema mtumishi wangu Musa? Sasa nataka nikuoneshe hapo, au nimekuonesha hapo jinsi ambavyo mchungaji, usipokuwa na mchungaji na makazi, vitu ambavyo unakosa, vitu ambavyo vinakupita, vitu ambavyo vinakuexpose katika kushambuliwa na mbwa mwitu wakali. Musa akazuia hasira ya Mungu. Sasa hapana, huwezi ukafanya hichi kitu, huwezi ukawaua hawa watu. Achana nao kabisa, nisikilize mimi. Ukisoma Isaya 40 mstari wa 11, wakati tunapenda kumalizia, anasema atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza polepole. Huo ni moyo wa kichungaji, ni moyo wa kichungaji. Unaangalia kuliko pale ambako mtume, ambako nabii, ambako mwalimu, ambako mwinjilisti anaangalia. Moyo wa kichungaji unakwenda mbali zaidi. Unalia na kondoo, unalia, haufurahi kuona kondoo anapita kwenye changamoto. Yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Sasa usipokuwa na mchungaji, huna makazi, unapita huko unashambuliwa haraka sana na mbwa mwitu, na hawatakuonea huruma. Sasa tuangalie mfano mmoja wa mchungaji tu na mtume. Nataka kuonyesha mchungaji na mtume, moyo wa kichungaji na moyo wa kitume. Ukisoma Mathayo 15 mstari wa 32 mpaka 36, pengine nitasoma baada ya mistari. Mathayo 15 32 mpaka 36. Nataka kuonyesha tu moyo wa kichungaji na kimitume tofauti yake ilivyo. Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, na wahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Huu ni moyo wa kichungaji. Yesu anajitambulisha kama mchungaji mwema. Anasema hawa kondoo hawezi wakaondoka. Tena walikuwa wamefunga, wamekaa siku tatu na mimi, wakiondoka watazimia njiani, sitaki wazimie. Sasa moyo wa kitume unakuja hapo, mstari wa 33. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Unaona, hawa hawafikiria hata kidogo. Hawa kondoo wanaweza wakafa njiani kama Yesu alivyosema. Hata waje na kitu cha kufikiria kidogo. Wenyewe wanasema tutapata wapi chakula hapa? Sasa ukiendelea kusoma mistari ya chini unakuja kukuta Yesu akabariki ile mikate na samaki akawalisha watu. Sasa moyo wa kichungaji una huruma. Huyu moyo wa kitume haujali. Tulikuwa siku moja miaka nyuma pale Houston, kwenye kanisa letu la Houston, msharika mmoja, watu walichanga pesa pale kwa ajili ya kuwasaidia wanapita katika changamoto ya mafuriko. Na sasa yule msharika wetu pale alipopewa zile hela akashangaa sana, akafurahi, akalia sana. Alafu akasema hizi hela nazitoa kwa kanisa, sadaka inaitoa sadaka yangu kwa kanisa. Zilikuwa hela nyingi kiasi, nyingi kiasi, kwenye dola kama 500 na kitu 600. Sasa nazitoa. Lakini mimi nikasema hapana, nenda kwanza nyumbani, kama utataka kutoa utatoa siku nyingine, lakini wewe hii chukua, nenda nayo nyumbani, usitoe hapa. Kwa nini? Kama mchungaji naangalia kwamba huyu mtu anaweza akawa na ile hali ya kutokuamini akajikuta anafanya decision ambayo sio sahihi. Unampa muda, lakini baadaye kabla sijaondoka watu wa fedha wakasema alishakuja tena kutoa huko kwa sasa, hapana, mimi Mungu amenionyesha kabisa nitoe hii sadaka. Kwa hiyo sasa ikawa tena pale sina nafasi ya kusema hapana. Lakini kwetu ni kwamba katika ile hali ya kulia anasema hii yote naitoa kwa Bwana, hii yote naitoa kwa Bwana, naitoa kwa Bwana. Huwezi kwa mtu ambaye sio mchungaji anateka advantage. Oh, leta mara moja kikapu basi weka hapo. Hapana, lakini mchungaji unaangalia kwamba hapana, huyu anahitaji kutulia kwanza kabla hajafanya decision. Ni moyo wa kichungaji unaangalia hivyo. Moyo wa kitume haujali, unaweza ukakulipua hapo hapo. Pointi ya mwisho kwa siku ya leo, kutokuwa na makazi kuna kuzuia wewe kutumiwa na Mungu ipasavyo. Usipokuwa na makazi huwezi ukatumiwa na Mungu ipasavyo, kwa sababu haueleweki kesho utamkaje. Huwezi ukatumika ipasavyo kama una makazi. Unaweza ukaona unafanya kazi ya Mungu, yes, lakini hufanyi katika capacity inayotakiwa. Yohana 10:16 inasema, na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, na hao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha watakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Lazima uwe kwenye kundi, lazima uwe na makazi ili uweze kutumika inavyotakiwa. Sasa usipokuwa na makazi na hauna mchungaji, ndio basi mchungaji anashangaa wewe umesafiri, anakuona kwenye Facebook kama mtu mwingine yeyote, au hujaaga, hujafanyaje, umekwenda unaonekana tu kwenye Facebook, oh yuko sehemu fulani, oh yuko huku na huku. Hawezi ukafanya chochote na mchungaji hawezi akakupangia, anaona huyu tu basi hajatulia. Unapewa kazi na mchungaji na unakuta tena uko katika kupita pita, umekutana na wachungaji wengine kama 10 wamekupa kazi, unachukua ya huyu ya huku ulishasahau kama ulishajicommit, unakwenda huku huku unajikuta unachanganyikiwa, na Mungu aweza akakutumia, na akikutumia anakutumia kwa kiasi kidogo sana. Yakobo 1:7-8 anasema, maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake. Unaona, ukiwa mtu wa nia mbili hauwezi ukapata chochote kutoka kwa Bwana. Mungu aweza akakutumia inavyostahili, kwa sababu hauna makazi ya kudumu, hauna mchungaji wa kudumu. Wewe ukiamka asubuhi unakwenda tu unavyokwenda. Ukifika hapa unakuta mtu leo hapa anaweza kaahidi mtatoa shilingi fulani, kesho unamuona tena kwenye mkutano mwingine anaahidi atatoa shilingi fulani, kesho kuta tena unamuona sehemu nyingine na kwa anaahidi. Mwishoni anakuwa ni mtu wa kuahidi ahidi na aweza akatimiza na hajali. Ni mtu ambaye hana makazi, ile nidhamu ya kichungaji ya kulelewa kwamba oh, unataka uende hivi, unataka uende hivi, ukupata mzazi wa kukulea hauna, kwa sababu unalelewa kila mahali, kila mahali unalelewa. Na mbwa mwitu akikukamata hapo ndo anakugonga vibaya sana, na akikugonga hauna mtu wa kukusaidia. The only time unakuja kupata msaada umeshaumizwa vibaya sana. Dada moja pale Dar es Salaam wanakaa na msharika wetu mwingine, wako wamechukua nyumba la upande huu, anakaa huyo dada mwingine upande huu, anakaa dada mwingine anaitwa Juliana. Sasa amekutana na watu enzi hizo ulikuwa umekuja utapeli, wanakwambia hii ni dhahabu sijui nini na nini. Basi wakamwambia bana, mimi naitaka lakini sina pesa, twende tukapakie vitu. Enzi hizo ma TV alikuwa ni kitu adimu. Sasa huyu dada mwingine kwenye chumba kingine anamsikia huyu anafungasha vitu. Hawa jamaa wameshamwambia usiseme kwa mtu kama wewe tulia kimya, usiseme kwa mtu yoyote nini tunakifanya. Yule dada amekaa kimya. Sasa mmoja kama muuliza, bwana, nini kinaendelea kwa mbona kama unafungasha vitu? Ah, wewe tusubiri tu. Nitakwambia tu wewe niache, nitakwambia. Akapakia vitu kwenye pick up akapeleka huko aka. Yule jamaa amekwenda, mmoja amekwenda zake Njamwenge, huyu mwingine anasema nampeleka kwenda kuuza hizo dhahabu kule moteliaji.
Motele Ajibu akamwacha pale juu. Kwa wanaofahamu Motele Ajibu, ya amepita mlango wa pembeni, ameondoka. Amekaa pale mpaka usiku, wanataka kufunga bana. We vipi? Huyo dada tayari ameshalizwa vibaya sana. Na nini kimemsababisha? Kwa sababu alikuwa hajatulia mahali pamoja, anakwenda huku na huku, anakwenda anapotapeliwa, anapoingizwa mahali pabaya, anakosa mtu wa kumsaidia. Mbwa mwitu anakufyeka kabisa na hauna mtu wa kukusaidia. Tutakuja kukuona wakati unalia, unateseka. Mambo machache ya kufahamu kwa hizi dakika 3 zilizobaki. Tuliulizwa swali juzi, sasa kwa nini msiombea watu? Ilikuwa ni swali zuri sana na nimelipenda. Lakini vitu vichache vya kujua kabla hujajiunga na kanisa au huduma. Kuna vitu vichache ambavyo nataka nikupe vya kukusaidia tu kujua. Kwanza, ili usishambuliwe, usiwe mtu wa kukimbia huku na huku, kwanza lazima uwe na makao. Ukitaka Mungu akutumie na hizo sifa zingine zote nilizosema hapo, kwanza unatakiwa na makao. Kwa hiyo chagua makao yako vizuri, angalia kanisa zuri ambalo unadhani hapo unaweza ukalelewa. Lakini pia kabla hujaingia kwenye kanisa lolote, soma historia ya lile kanisa. Usiingie kichwa kichwa. Makanisa mengi ya Kiafrika yanakuwa hayana maelezo ya kina, lakini hapa Marekani na nchi za Magharibi, hakikisha unapoingia kwenye kanisa unasoma historia yake, historia ya kanisa na historia ya mchungaji, ili usije ukaingia kwenye mchungaji ambaye kondoo sio mali yake. Lakini jambo la tatu la kukusaidia sana, hakikisha unajua mfumo wa kiutawala wa kanisa lolote unaloingia au huduma yote. Hakikisha unajua mfumo wa kiutawala. Je, mchungaji hapa anawajibika kwa nani? Huyu mchungaji akikosea na au akinifanyia kitu ambacho sio sahihi, naweza nikamshtaki kwa nani? Mfumo wao wa kiutawala ukoje? Sasa ukiingia kwenye kanisa ambalo mchungaji na mke wake ndio kila kitu, ndio bodi ya kanisa, ndio wazee wa kanisa, ndio kila kitu, hapo umekwenda na maji. Lazima uingie kanisa ambalo lina mfumo ambao ukiangalia unaridhika kwamba kuna mfumo wa uwajibikaji. Hilo ni jambo muhimu sana kuangalia. Angalia zile faida za kwako kama msharika. Wewe ukifanyiwa kitu kibaya au unapokuwa pale, wewe haki zako ni zipi kama msharika? Ziangalie vizuri. Angalia pia viongozi wana nguvu gani katika hilo kanisa. Angalia viongozi wana nguvu gani, msharika una nafasi gani kabla hujajiingiza kwenye kanisa lolote. Kanisa ambalo lina mfumo mzuri wa kiutawala, ni vigumu sana kukuta kuna mchungaji ambaye pale ni mbwa mwitu. Kukuta watu namna ni vigumu, kwa sababu kuna mfumo wa uwajibikaji. Hilo ni jambo la muhimu kabisa kuangalia. Jambo lingine ambalo litakusaidia katika huduma yoyote unayoingia, hakikisha hakuna chochote cha kiroho ambacho unafanyiwa kwa kutozwa pesa. Unaombewa, unatoa pesa. Sijui unatabiriwa, unatoa pesa. Vikishakuwa namna hiyo, hapo sio mahali sahihi, kwa sababu huduma za kiroho hatutoe bure. Tunatoa sadaka, tunatoa vitu vingine ambavyo vinaeleweka, lakini inapokuja na kuombea, lakini unipe pesa. Nataka upate kazi, lakini nataka utoe kiwango hiki cha pesa. Unataka upate mtoto, lakini toa kiwango hiki cha pesa. Unataka nivunje laana, lakini toa kiwango hiki cha pesa. Ukishaona kitu cha namna hiyo, wala usisogee hapo kabisa kabisa. Kaa mbali kabisa na hapo. Alafu jambo la mwisho la kuangalia, hakikisha Yesu anainuliwa kuliko kiongozi. Mahali popote unapokwenda, kabla hujatia mguu, angalia nani anainuliwa sana. Ukiona anainuliwa mchungaji au nabii au mtume kuliko Yesu, hapo sio mahali sahihi. Hapo ni mbwa mwitu amevaa ngozi ya kondoo, na haikosi atakuletea madhara. Hivyo ni vitu vichache ambavyo nimekudokeza kwa siku ya leo, na Mungu akitupa neema kadiri ninavyoendelea kuhubiri kanisani, basi fuatilia mafundisho yanayotolewa katika madhabahu za Umoja. Ni mafundisho mazuri, Mafundisho yanatolewa na walimu ambao tumewaangalia kwa makini. Kwa hiyo fuatilia, vitu vingi haviwezi vikaisha siku moja, lakini walimu wanaokuja kutufundisha mambo mbalimbali, amua kufuatilia na atakusaidia. Asanteni sana. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen. Amen. Asante sana baba mchungaji kwa kutufundisha vizuri kabisa katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Roho Isiyo na Makazi. Kwa kweli tumejifunza mengi kabisa, na hata hapo ulikuwa unanikaribisha tulikuwa tunajaribisha kuweka notes zetu vizuri, tukawa tumeduaa kidogo. Basi tunamshukuru Mungu katika hicho. Na kama kawaida basi ya Bible Study, angalia simu yako, angalia saa yako. Muda kama huu ni muda wa maswali na majibu ama machangizo. Hiki ni kipindi pekee ambacho hutoondoka na dukuduku, hutoondoka na swali, kwa sababu tunakupa nafasi hiyo ya kuweza kujiweka sawa. Na kumbuka basi, dukuduku lako ama swali lako ama changizo lako sio kwa manufaa yako peke yako, ni manufaa ya wengi kabisa ambao wako pamoja nasi hivi sasa katika laini hii, ama vile vile ambao watakuja kusikiza kipindi hiki siku zijazo. Kwa hivyo tafadhali angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 *6, itakutoa katika mute. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ama changizo lako ndani ya dakika 2, na mchungaji ama mtu mwingine ambaye atakuwa anajibu ama kuchangia katika hilo tutampa dakika 3. Karibuni. Angalia simu yako, upo katika mute kwa hivi sasa. Cha kwanza utabonyeza alama ya nyota nambari 6 *6. Cha pili, usitegee, usubiri mwingine aanze. Chochote kile ambacho unacho hivi sasa ni muda huu wa kuweza kutoa. Kwa hivyo karibuni, tuwe muda. Karibuni, karibuni wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nimesikia sauti ya Mamari, nimekuwa na da Constancia, nitaanza na Mamari. Karibu.
Amina, amina. Asante mchungaji, na asante mchungaji kwa neno zuri na la kutuinua kwa kweli. Nimepata neno hapo. Asante sana kwa neno ulilotufundisha kwa leo. Maana kwa kweli utakuta kuna mchungaji, kuna nabii, huyo huyo ni mchungaji, huyo huyo ni mtume na askofu. Huyu mtu sijui tumueleweje, ni kwamba wana vipaji vyote kweli au wanajipachika vipaji vya wengine? Maanake Bwana Yesu kweli alitoa karama tano. Mwalimu, mwinjilisti, mchungaji, mitume na manabii. Sasa huyu anajipachika vyovyote. Yeye huyo huyo ni mwalimu, yeye huyo huyo ni mchungaji, yeye huyo huyo ni nabii na mtume. Sijui tumueleweje mchungaji, ana karama zote kweli au tunajichanganya?
Amen. Swali zuri kabisa ila Mamari, mchungaji karibu.
Amen. Labda ukaribishe mtu mwingine ambaye anaweza akachangia hapo, alafu baadaye nitazungumza.
Amen, amen. Asante sana. Basi angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Swali hilo nafikiri tumelisikia vizuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mamari. Hawa watumishi ambao wanakuja na niseme a page of resume. Yeye ni mchungaji, yeye ni mwalimu, yeye ni mtume, yeye ni nabii. Hicho kitu kipo. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri sauti ya mchungaji Nasuwa hii. Karibu.
Amen. Nilikuwa nataka tu nichangie hapo alipouliza mama, Mungu anataka kwenye kanisa, kwenye mwili wa Kristo kuwe na wachungaji, manabii, mitume, walimu na wainjilisti. Lakini kweli Mungu anaweza akaweka karama mbili kwa mtu mmoja, labda mchungaji kama mchungaji akampa na Na huduma ya ualimu na akawa ni mchungaji. Na sometime unakuta kama kuna katika hilo kanisa au katika hiyo sehemu kunatakiwa kuwe na ile huduma ya kitume, alafu hakuna mtume mle ndani, Mungu anaweza akaiweka kile kitu kwa huyo mchungaji, ile huduma hata ikawa ni ya temporary, huduma ya kitume kwa temporary, akaitumia katika kipindi hicho na isiyokuwa ina manifesti sana. Yaani anakuta ni mchungaji, lakini Mungu kama ile huduma ya kitume inahitajika wakati huo, Mungu anaweza akaiweka kwa yule yule mchungaji, au kwa sababu mwili wa Kristo unatakiwa kujengwa. Kwa hiyo mwili wa Kristo hauwezi kujengwa kama vile huduma tano hazipo. Na ndio maana Mungu anataka sana wachungaji wanapokuwa na kundi wajaribu kuangalia zile karama zilizoko ndani ya watu, washarika wake. Kama kuna mtume ajaribu kumtia moyo ili atumike kwenye kanisa ili aujenge mwili wa Kristo, au kama kuna mwalimu, au kama kuna nabii. Ingawaje kuna wachungaji wengine unakuta hawataki kuwainua watu ndani ya kikundi ya kanisa ili waonyeshe kile kitu Mungu alicho, ili waujenge mwili wa Kristo. Yaani kama manabii, mitume, wainjilisti walioko ndani ya kanisa. Wachungaji wengine unakuta hawataki kuwa expose, hawataki kuwapa nafasi za kuonyesha ile nani yao, kile kitu Mungu alichoweka ndani yao, ili mwili wa Kristo ujenge. Lakini nina imani kabisa mchungaji anaweza akapewa ualimu, anaweza akapewa utume hapo hapo. Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Sana sana katika ajibu hilo mama mchungaji. Nitaruhusu mtu mwingine mmoja kabla sijarudi kwa muuliza swali. Okay, naona tuko kimya. Mama Mari, tuko sawa?
Tuko sawa mtumishi, asante sana. Nashukuru sana mama mchungaji Nasuwa, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Barikiwe.
Amen, amen. Na nimesikia mtu mwingine ajaribisha kuingia hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nafikiri mtumishi Gladness wewe, karibu.
Amen.
Asante sana. Ni kweli Mama Nasuwa alivyojibu, lakini iko hivi. Mtu yote ambaye ni mchungaji lazima ana roho ya kinabii ndani. Mtu yote ambaye ni mtume ana roho ya kinabii ndani. Mtu yote ambaye ni mwinjilisti ana roho ya kinabii ndani. Mtu yote ambaye ni mwalimu ana roho ya kinabii ndani. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukapata mafunuo kama wewe si mwalimu. Na unapopata mafunuo tayari wewe ni nabii. Yale mafunuo umeyapata wapi kama hukuongea na Roho Mtakatifu? Na Roho Mtakatifu anapita kwa njia gani? Lazima uwe nabii. Huwezi ukawakemea watu kwa kama mwinjilisti ukawa huna roho ya kinabii. Nani anakuambia ukemee? Unapokemea tayari una roho ya kinabii ndani. Kwa hiyo watu wote kuwa na karama mbili au tatu zinafika. Mchungaji ameeleza vizuri sana na nimshukuru sana kwa somo lake kwamba mchungaji ni kiongozi. Mchungaji lazima asimame, lazima awe na jicho la mbali kwa sababu ya kumtunza mtume, kwa sababu ya kumtunza nabii, kwa sababu ya kumtunza mtume na mwinjilisti. Ni kweli lazima ajue kwamba leo kama Gladness ni mwinjilisti anasimama, lakini atambue kwamba lazima kuna roho ya kinabii itaenda pale. Siwezi kuwatubisha watu kuambia njooni hapa mbele mpite mtubu wakati sina jicho la kinabii ndani. Kwa nini? Nani kasema na mimi? Lazima Roho Mtakatifu amesema na mimi, na kama Roho Mtakatifu amesema na mimi, lazima aseme na mimi kwa njia ya kinabii. Kwa hiyo ni kweli lazima mtu, lakini wewe umejikita kwa Mungu vizuri, sio tu kwa sababu umeweza kufungua kanisa kama mtume. Watume mara nyingi, hizi ni karama ambazo zitakuwa pia walimu tuzifundishe. Kuna mitume mara nyingi wanafungua makanisa, ni watu kufungua kanisa hapa anaondoka, mwingine anafungua kanisa pale anaondoka. Wachungaji wanalea. Mimi ukiniambia leo siwezi kulea, lakini ukiniambia nipige injili kuanzia saa hizi mpaka kesho asubuhi, tutaongea hata Biblia nzima. Na mtume hivyo hivyo tunaweza tukaendana. Lakini pia kuna mwalimu anaweza akatuambia hapa ndio, lakini hapa mmefika hapa, lakini twende hivi, tunaenda sambamba.
Lakini mchungaji atakaa kama hivyo, angalia, anakukwambia alikuja yule akasema, narudisha hizi pesa, nimeambiwa nibariki, nirudishe hizi, akakataa. Mchungaji huwa ana hekima ya kipekee sana, kwa sababu anaangalia, sisi tumembariki pesa, tumemwambia kuna mafuriko, chukua, lakini tayari amekataa. Ni kweli mimi hata mimi kama leta hizo pesa hapa, ile ni karama ya kimitume, ile ni karama ya kiinjilisti kwamba weka hapa, lakini mchungaji ameenda taratibu. Kwa hiyo unachotakiwa Mama Mari, uzitambue hizi karama. Hizi karama ziko, mtu anaweza kaenda na karama zaidi ya mbili, zipo kabisa. Na Mungu akubariki kwa swali lako, na swali lako ni zuri sana.
Amen, amen.
Amen. Sana sana kwa changizo.
Asante sana.
Labda nimrudishe kidogo Mama Mari, inawezekana sivyo, lakini kwa upande wangu nafikiria kuchombeza katika staili hiyo. Nafikiri Mama Mari swali lake lilikuwa limebase kwa huu mlipuko wa watumishi ambao wanaibuka siku hizi. Mtu anakuja tu anasema mimi leo ni askofu, mimi leo ni mchungaji, mimi leo ni hivi na hivi. Si wale traditional ambao walipita katika vyuo vya theology wakatawazwa kuwa wachungaji ama Wakristo. Labda nianze kwa Mama Mari, ndio ilikuwa engo yako hiyo?
Haswa kwa kweli umelifafanua vizuri sana Ngojeni, nikushukuru sana kulifafanua. Ndio hilo nilikuwa nauliza.
Amen.
Maanake ukiangalia kwa mfano Tanzania yetu sasa hivi wamejaa manabii, mitume, wachungaji. Mtu huyo huyo ni mchungaji, ni mtume, ni nabii na mwalimu. Amechukua vyeo vyote. Ina maana
Amen. Sasa kwa hilo basi, naam, endelea.
na
Naam.
ukiangalia hajaenda chuo chochote, basi ila anajipachika tu. Leo ni nabii na mtume, kesho kutwa atakuwa mchungaji, anaongeza cha mchungaji, anaona vile havitoshi, anakaa anaongeza cha mwalimu.
Okay.
Amen. Sasa nafikiri baba mchungaji, sasa nafikiri naweza nikamkaribisha sasa baba mchungaji Nasuwa katika hilo.
Mtumishi, naomba nijibu hapo.
Wengine sitawataja majina na rafiki zako vile vile wamejiita maaskofu, wamejiita wachungaji na sasa hivi kwenye mambo mengine. Hawa sasa ukirudi katika understanding ya swali la Mamari, nafikiri sasa utakuwa na nafasi ya kutupa jibu sasa. Karibu.
Amen. Kwa kweli kwanza nimshukuru Mungu kwa michango iliyopita, lakini kitu kimoja ambacho nimekigusia hapo kwenye jinsi ambavyo unaweza kuepuka kunaswa na mbwa mwitu au kujikuta umeingia mahali ambapo sio penyewe. Mojawapo nimesema hakikisha unajua mfumo wa kiutawala wa kanisa. Yaani huyu ambaye anajiita mtume, nabii, mchungaji anawajibika vipi?
Amen.
Anawajibika kwa nani? Nani yuko juu yake? Unaona hiyo? Sasa ukimkuta mtu anajiita mtume, nabii, mwalimu, mwinjilisti, ana vyote hivyo, kama alivyosema Douglas, mtu yote anaweza akawa ana hivyo vitu kama na mchungaji alivyozungumza, lakini ukavitumia temporarily kwa wakati huo, au ukapata neno la maarifa kulingana na situation ilipo. Lakini kuna ile kuichukua kama ofisi na unajiidentify kwamba mimi ni mchungaji, mimi ni mtume, mimi ni nabii, mimi ni mwalimu, yani vyote anavyo yeye. Hapo mama Mari, kimbia. Lakini mtumishi anaweza akawa na neno kama alivyosema Gladness, neno la kitume linakuja pale, neno la kinabii linakuja pale, lakini ukishaanza kuji identify kwamba hizo zote ziko kwako. Kwa mfano mimi nawaambiaga watu wa Bible study kwamba jamani, mimi sio mwalimu, naweza nikafundisha, lakini mimi sio mwalimu kwa wito. Lakini je, naweza nikafundisha hivi kwa nafasi ya namna hii? Sawa, lakini siwezi nikajilinganisha na mwalimu Mwakasege au na mwalimu Valesi Vincent au na mwalimu Shemdoe. Siwezi nikajilinganisha nao kwa sababu wale wako kwenye ofisi ya kiwalimu. Lakini je, mchungaji naweza nikafundisha? Naweza nikafundisha to a certain level. Lakini kikubwa kabisa, utawala wa kanisa lazima au wa huduma uijue. Beni, ukienda kwenye website yake utaona kabisa board of trustees, board sijui ya nini na nini na nini, utaona iko pale. Lakini ukiona kanisa mchungaji ndo na mke wake ndo kila kitu, ndo mitume, ndo manabii, ndo prophet, ndo hivyo mnajikuta mnaingia mahali ambako sio penyewe. Kwa mfano kwenye huduma ya umoja, ukija kwenye Bible study unamkuta Prisca na Jerry na wengine. Ukienda kwenye prayer line unakuta kuna wengine.
Ukienda kwenye intercessor kuna wengine. Ukienda sijui kwenye managers kuna mwingine na kuna kiongozi wao huko. Kwa hiyo unakuta ukienda kwenye website yetu utaona hiyo bodi inavyofanya kazi. Kwa hiyo unajua okay, hapa kumbe kuna utawala. Lakini ukienda mahali vitu vyote hata uweze ukavitrack, hapo kimbia kabisa, hata usisubiri, kwa sababu ndio neno rahisi la kukusaidia.
Amen, amen, amen. Asante mchungaji, asanteni sana kwa ufafanuzi.
Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana Pasta kwa mafundisho yako leo. Ninashukuru sana kwa sababu tuko katika kipindi ambacho sasa hivi ni kipindi kigumu kidogo. Unakuta kuna huduma nyingi sana na kuna makanisa mengi sana, na sasa hivi makanisa yote karibia yote yanakuwa online. Sasa naomba tu nieleweshe pale kuhusiana neno ulivyosema kwenye Ezekiel kwamba mchungaji anatakiwa kuwa na mtu anatakiwa kuwa na mchungaji mmoja. Sasa je, kwa watu ambao tuko kwenye huduma zingine kama huduma hizi ambazo za umoja au kwenye huduma zingine, na hilo tutakuwa tunafanya makosa kwa kwamba tumeenda kwenye huduma zingine badala ya kukaa kwenye sehemu ambayo tuna mchungaji, au ni vipi? Naomba nifafanulie hilo kidogo, sijaelewa.
Amen. Yeye umepotea tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Na anaonekana yupo lakini simuoni, najaribu kumtafuta. Lakini asante sana Da Constancia kwa swali lako zuri. Mchungaji, kama hapo unaweza ukatusaidia kwa jibu au ufafanuzi.
Amen. Kama alivyosema Dada Constancia, ameuliza swali zuri, na ndicho kitu ambacho kama mnanifuatilia mara kwa mara huwa nakizungumza. Kwanza lazima uwe na nyumbani. Lazima uwe na nyumbani, unajua huyu ndiye mchungaji wangu na hapa ndipo napata ile main dish yangu hapo kanisani. Unajua hapo ni ndio nyumbani kwako, ndipo unapopata chakula chako kile ambacho tunasema ni mlo kamili. Ukiwa hauko atakutengea chakula kwamba Constancia yupo, chakula chake tumwekee. Sasa unapokuja kwenye huduma nyingine, huduma ya Umoja, prayer line, Bible study na nini, hizi ni huduma ambazo hata unapoamua kuzisapoti huwezi ukatoa fungu la 10 kama una kanisa ambalo ni kanisa lako mama, alafu ukasema hili fungu la 10 natoa napeleka kwenye huduma ya Umoja Prayer Line, wakati lile ndo kanisa lako mama. Kwa pale kwenye kanisa lako mama ndipo pale ambako unafanya zile responsibility zako zote muhimu, kama ni fungu la 10 hapo ndo nakupeleka. Sasa kuna machangizo mengine ya kusapoti huduma hapo sasa unafanya jinsi ambavyo unajisikia. Unaweza ukatoa Umoja, unaweza ukatoa huduma ya kusaidia labda wajane somewhere, unaweza ukatuma ya kuchimba visima. Hiyo sasa ni nje ya ile huduma mama, ambayo ile ndio itakao kuangalia kama una changamoto yoyote, hao ndo wanakuwa responsible. Sasa baada ya huduma kuingia kwenye online, na hiki mtakumbuka mara nyingi nilikuwa nasema lazima uwe na kanisa hapo ulipo, mahali ambako kama kuna jambo lolote unaweza ukapata msaada kirahisi. Baada ya huduma kuingia online, sasa na sisi ndio tunaangalia jinsi ya kujipanga vizuri zaidi, kwamba je, sasa tuwe na washarika kama washarika kabisa ambao ni wa Umoja, lakini online, kwa sababu ni kama system imeshatupeleka huko, na kama tutakwenda huko itakuwa ni jambo ambalo sasa ni la kuongea. Lakini kikubwa tunachosisitiza, kama una kanisa kwenye eneo la karibu, hilo ndio liwe kanisa lako mama, na hapo ndio upeleke fungu lako la 10. Kama hauna kanisa sasa na unasema mimi sina kanisa na Umoja Prayer Line ndio naona ni kanisa langu, basi ni vizuri uje na useme jamani, hapa sasa ndio nitakuwa nawajibika kwa fungu langu la 10. Kwa hiyo na sisi usipoleta fungu la 10 tukupigie simu, pendwa, Mwezi huu hujaleta fungu lako la 10. Tunakuwa na sauti kwa sababu umeshajitambulisha wewe, hii ndio madhabahu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Sana sana kwa jibu zuri kabisa hilo. Nirudi kwa muuliza swali dada Constancia, tupo sawa?
Ninashukuru sana, nimeelewa vizuri sana. Asante sana Pastor.
Amen. Asante sana.
Amen, amen. Na labda niongezee tu kwa niaba ya mchungaji wangu, hii inaweza ikawa ni mojawapo kati ya huduma chache. Inawezekana wewe unaposikiza hivi sasa umesha kusikia hizo kauli, but inawezekana kati ya huduma chache kabisa ambazo unamsikia mchungaji kiongozi anakupa uhuru huo wa kusema kwamba najua tuko pamoja siku 5, siku 6 kwa wiki, inawezekana mara 3 kila siku, lakini hii ni huduma ya online. Kwa hivyo kama una huduma nyingine ya kanisa ambayo unakwenda pale siku za Jumapili kwa imani yako, na ukasema kwamba hiyo ndo kanisa lako la nyumbani, then hata fungu la 10 ulipeleke kule. Nafikiri ukirudia recording ya somo la leo ukasikiliza jinsi gani ambavyo wachungaji wengine wangeweza kutake advantage suala kama hilo, utaona jinsi gani ambavyo kanisa hili lipo tofauti kabisa katika sehemu hiyo. Kwa hiyo namshukuru sana mchungaji katika jibu hilo zuri kabisa na ufafanuzi huo, na niseme basi kwa sababu ya muda nitaweka nukta kwa siku ya leo. Niwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja, na kipekee nimshukuru baba mchungaji kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika majuma mawili mfululizo ya somo letu hili kubwa zuri la kusisimua ambalo tumekuwa nalo kwa jina la Roho isiyo na Makazi. Roho isiyo na Makazi. Na kama kawaida basi, kabla hajatawanyika, nitampa nafasi tena ya mwisho baba mchungaji aweze kuingia, na kama una neno la kukazia, and then vile vile uweze kutuairishia kipindi kwa sala ya jioni. Karibu mchungaji.
Amen. Basi mimi sina jambo zaidi la kukazia hapo. Nimshukuru Mungu kwa watu wote ambao mmeweza kufuatilia hili fundisho na recording ambazo zitatumwa, basi muweze kuzisikiliza na muweze kushare na watu wengine ili watu waendelee kufunguliwa au kupona. Siku hizi imekuwa ni vigumu sana, kama alivyosema Brother Jerry, kukuta mtu anazungumzia swala la sadaka katika hali ya namna hiyo, lakini huwa siku zote nasema haitanisaidia kitu chochote kumpotosha mtu, kumwambia fanya hivi wakati najua hiyo sio njia sahihi. Na siku za nyuma, miaka ya nyuma, kama miaka 4 iliyopita huko pengine, ilishakuja kabisa watu walikuwa wameng'ang'ania kwamba mchungaji anatujua kutoa fungu la 10 hapa na si Roho Mtakatifu anatuongoza. Ni sawa, lakini lazima nikufundishe ile njia ambayo ni sahihi, ili sasa, kwa sababu nikufundisha hivi utakuwa mtu ambao una makazi na baadaye utakuja kupata shida sana. Na watu wengi wanapata shida, wanafika mahali wanatakiwa wapeleke barua fulani, mtu anataka kwenda nyumbani kufungisha ndoa, anaambiwa lete barua mchungaji wako, hana mchungaji. Unasikia mtu anakupigia simu, mchungaji nisaidie, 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 bila barua siwezi nikaenda kufungisha ndoa. Tumekuwa na watu wengi sana wa namna hiyo. Mtu anakuwa na jambo nyumbani, anahitajika apate angalau document ya mchungaji, na uwezo ukafoji, kwa sababu ukiwapa wanampigia mchungaji simu, bwana kuna kitu hiki. Kwa hiyo unaona hiyo ni muhimu sana sana, kuwafundisha watu vitu sahihi ili waweze kuishi maisha ya ushindi hapa duniani na zaidi sana waweze kuingia mbinguni. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom Nasuwa kwa nasaha na kufungia kipindi kwa sala jioni. Niwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kwa pamoja katika majuma mawili ya somo hili. Kumbuka basi kuisha kwa Bible Study ni mwendelezo wa vipindi vingine vinapojia kwa hisani ya makanisa moja. Team 70 watakuwa hewani muda mfupi ujao, niseme dakika moja ijayo katika line yao ile. Prayer line watarudi tena kama kawaida saa 12 kwa saa za pale Texas. Tukutane na wiki ijayo basi tuna somo jipya kabisa linaloanza, tutakutangazia muda mfupi ujao, lakini tunaweza kutangazia kabisa kwamba tutakuwa na mtumishi wa Mungu, mtumishi Gladys Msemo kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Somo jipya la Bible Study ijayo. Kuwa tayari, uwe tayari katika hicho.
Naam, kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, Brother Jimmy na dada yes. Naitwa Jerry Mkony, katika amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.